Bwana Mohamed Abdullah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Nicholas Kapa, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Tido Mhando, Mwenyekiti wa Bodi ya Ithibati, Deputy Commissioner wa Polisi David Misime, kwa niaba ya Inspector Jenerali wa Polisi, Bwana Tobias Makoba, Mkurugenzi wa Idara ya Habari na Msemaji Mkuu wa Serikali, viongozi wa haki ya kupata taarifa, yani Coalition on the Right to Information, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kutoka mikoa mbalimbali ya kipolisi na vikosi vya polisi, mwakilishi wa UNESCO, viongozi mbalimbali wa vyama vya kihabari Tanzania, wadau wa sekta ya habari, waandishi wa habari. Wakati mkuu kwenye mikutano mingine huwa kuna wageni waalikwa, kuna waandishi wa habari. Sasa hapa kuna wadau wa sekta ya habari na waandishi wa habari. Wale wadau wa sekta ya habari ni wahudhuriaji, lakini kuna waandishi ambao watafanya coverage. Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote afya njema na kuwezesha kukutana leo katika mkutano huu muhimu unaokutanisha wadau muhimu wa sekta ya habari. Lakini nitumie fursa hii vile vile kuungana na Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa wale wote waliopoteza maisha kwenye ajali ya jengo la Kariakoo na kuwaombea nafuu ya haraka majeruhi wote na kuendelea kuwatia moyo na kuwatakia heri vikosi vyote na watendaji na viongozi wa serikali wanaoendelea na zoezi la uokozi. Pia nitumie fursa hii kuwapongeza kamati ya maandalizi kwa utaratibu mzuri wa mkutano huu. Hongereni sana. Ndugu washiriki, sekta ya habari ni mdau muhimu wa maendeleo na ustawi wa masuala ya kiuchumi, kijamii, kiusalama na ni nguzo muhimu katika masuala ya utawala bora. Hivyo wanahabari kuwa serikali kwa kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inatambua mchango wenu, kwani mmeweza kuisemea serikali kuhusu miradi mbalimbali ya kimkakati inayotekelezwa na mmeweza kusema maneno ambayo serikali inapaswa kuboresha, na kwa hili nawapongeza sana. Ndugu washiriki, napenda niwahakikishie kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatambua umuhimu wa vyombo vya habari Tanzania na ameendelea kuuenzi. Mtakumbuka hili aliliweka wazi katika kipindi cha wiki mbili tu baada ya kuingia madarakani, ambapo tarehe 6 Aprili mwaka 2021 alitoa maelekezo ya kuvifungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa na pia kuvirejeshea leseni vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimemaliza adhabu zao ili viendelee na majukumu yake. Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa maelekezo na tarehe 26 Julai mwaka 2024 wakati akiniapisha Ikulu Dar es Salaam alinielekeza niendelee kusimamia uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuboresha sekta ya habari. Kama mnavyofahamu, sekta hii ni mtambuka inayosimamiwa na sera, sheria na kanuni pamoja na miongozo mbalimbali. Na katika uandaaji wa hizi sheria, marekebisho yake na kanuni zote, mmeshiriki kikamilifu kwa pamoja, ambapo kupitia marekebisho hayo na utungwaji wa kanuni hizo kunawezesha wanahabari kufurahia haki yao ya uhuru wa maoni, haki ya kupata habari na uhuru katika kazi zao za uhariri bila kuwa na woga wa adhabu za kijinai. Pamoja na mambo mengine, marekebisho yamewaondolea wanahabari makosa yanayohusu kashfa za kijinai, makosa ambayo kwa kawaida yanaangukia katika utaratibu wa mashauri ya madai. Aidha, marekebisho yamewaondolea adhabu wamiliki wa mitambo ya uchapishaji ambao katika hali ya kawaida hawana uwezo wa kudhibiti maudhui yanayochapishwa katika mitambo yao. Ndugu washiriki, mtakumbuka marekebisho ya sheria ya huduma za habari sura ya 229 ya mwaka 2023 yameanzisha bodi ya ithibati. Kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tarehe 18 Septemba mwaka 2024 niliteua wajumbe wa bodi husika, ikiwa ndiyo bodi yangu ya kwanza kuiteua toka nilipoteuliwa kuwa waziri wa wizara hii. Nimemteua mwanahabari nguli Tido Mhando kuwa mwenyekiti wa bodi hii ambaye ana uzoefu mkubwa wa sekta ya habari ndani na nje ya nchi, nikiamini atatusaidia kuchagiza sekta hii kwa mujibu wa sheria. Uzinduzi rasmi wa bodi hii muhimu utafanyika mapema mwezi Disemba, na hii itatufungulia njia ya safari ya kuanzisha Baraza Huru la Habari na pia mfuko wa mafunzo kwa wanahabari na tathmini ya hali ya uchumi kwa vyombo vya habari. Pia nipende kuwafahamisha kuwa wizara imeendelea kuratibu uanzishaji wa mchakato wa marekebisho ya sera ya habari. Haya yote ni baadhi ya masuala ya msingi yanayokwenda kuboresha sekta ya habari nchini. Hivyo niwaalike kujiandaa kutoa maoni, kwani sera hii ni yetu sisi sote. Ndugu washiriki, moja ya majukumu ya vyombo vya habari na wanahabari ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata habari sahihi kwa wakati, lakini pia wanahabari na vyombo vya habari wanakuwa huru kwa mujibu wa sheria. Kwa msingi huo, nimeona ni vyema tukakutana leo pamoja na kujadili masuala mbalimbali muhimu kuelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Lengo hasa ni kujadiliana na kukumbushana masuala ya kuzingatia wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, lakini pia kujadili kama kuna uwepo wa changamoto na wizara iziwasilishe kwenye mamlaka kwa ajili ya kutafuta utatuzi. Ndugu washiriki, kwa muktadha walichotangulia kukieleza ndio kimejenga msingi wa kuhusisha wizara na wadau wengine kuwepo hapa, kama vile Wizara ya Mambo Ndani ya Nchi, ambayo nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mkuu wa Jeshi la Polisi Inspector Jenerali Camillus Wambura kwa kuruhusu ushiriki wa makamanda wote wa mikoa na vikosi vya Jeshi la Polisi ambao tunawapa leo, tunampongeza sana. Tunao mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambaye ndiyo msimamizi wa sekta na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ili leo tuzungumze kwa pamoja. Historia inatukumbusha kwamba tasnia ya habari imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu kabla na baada ya uhuru, ambapo vyombo vya habari vilitumika katika kuhamasisha kushiriki harakati za kudai uhuru na hata baada ya uhuru. Mwasisi wa taifa hili hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia vyombo vya habari katika kuwaunganisha Watanzania na kuleta umoja wa kitaifa, ambapo mpaka leo hii Tanzania imekuwa mfano duniani kwa namna ambavyo tumeungana, kushikamana na kuendelea kuimarisha umoja wa kitaifa. Yote haya yamewezekana kutokana na mchango wa vyombo vya habari. Mimi binafsi niwathibitishie, niko karibu nanyi, sisi ni familia moja Na milango yangu ipo wazi, karibuni tuijenge sekta yetu. Nimeelezwa kuwa katika mkutano huu mada mbalimbali zitawasilishwa. Mada hizo ni pamoja na mwongozo wa uandishi wa habari za uchaguzi, wajibu wa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kulinda usalama wa waandishi wa habari na wananchi katika uchaguzi, uzoefu wa waandishi wa habari katika kuripoti matukio ya uchaguzi yaliyopita, mafanikio na changamoto, na matarajio ya serikali kwa sekta ya habari katika kuripoti matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Kwa umuhimu wake, na mimi kama waziri mwenye dhamana, baada ya ufunguzi nitashiriki mkutano huu tangu mwanzo mpaka mwisho wa mkutano. Ndugu washiriki, naomba niwapongeze waandaaji wa mkutano huu kwa kuandaa mada hizi ambazo zimekuja katika wakati mwafaka ambapo tunakwenda kuanza kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu ambapo kupitia majadiliano tutapata ufumbuzi au mapendekezo ya hatua za kuchukua katika kuboresha masuala mbalimbali. Ndugu washiriki, waandishi wa habari ni nyenzo muhimu sana ya utoaji wa taarifa kwa wananchi, hasa kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi.